Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So ni kwamba siku ya leo imekuwa ni bonge moja la surprise kwa mashabiki wa LAVALAVA na mashabiki wa Diamond mwenyewe, ambapo Diamond ameachia ngoma nyingine tena ambayo ameshirikishwa na msanii wake au mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo yake ya WCB. Hapa si mwingine namzungumzia LAVALAVA. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika wimbo huo ambao amefanya Diamond Platnumz pamoja na LAVALAVA, wimbo ambao kiukweli umekuwa successful sana, ni kwamba sasa hivi ni kwamba kama zile mambo ya dance challenges sasa hivi ni kwamba ndo unachukua nafasi kubwa, yani ume take over. Nazungumzia wimbo wa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Bado Sana, ukiwa upo tayari namba 5 on trending katika page ya YouTube kwa upande huu wa Tanzania. Ni kwamba wimbo bwana ni kwamba umepata mafanikio makubwa sana, umetolewa leo takriban masaa 9 yaliyopita na tayari una views takriban 167,000 ukiwa namba 5 on trending, na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana sasa hivi wanauzungumzia kutokana na mashairi ambayo yameimbwa mule ndani na Diamond Platnumz, ambayo inasemekana kwamba mashairi yale yamemlenga memba wa zamani wa WCB anayefahamika kwa jina la Harmonize Konde Boy Jeshi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mule ndani bwana, kama unavyofahamu ni kwamba Diamond alimuimba, amesema kwamba mjomba Nchumali amechinja mang'ombe anitoe kwa kiti, lakini ndo kwanza amezidisha ubonge na kwenye muziki bado sana. Yani amesema kwamba mjomba Nchumali amechinja mang'ombe anitoe kwa kiti, lakini ndo kwanza kazidisha ubonge lakini muziki bado sana. So ni kwamba huo mstari ni kwamba watu wengi sana wameutafsiri kwamba ulikuwa moja kwa moja unamlenga Harmonize kama jinsi nilivyoelezea katika update iliyopita, kwamba mstari huo bwana unaonyesha kabisa kwamba issue ya kuchinja mang'ombe ni na mjomba Nchumali. Akisema mjomba Nchumali ni neno ambalo linatumikaga sana au ni moja kati ya majina ya Wamakonde, na Makonde ni Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile issue ya kuchinja mang'ombe ni kwamba mwaka jana au mwaka huu hapo mwanzoni kabisa ni kwamba Harmonize alikwenda Mtwara kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba anafanyiwa kama tambiko fulani hivyo, alichinja mbuzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Diamond amekiimba au amekihusisha katika wimbo ambao amefanya na LAVALAVA, wimbo unakwenda kwa jina la Bado Sana. So ukiachana hizo habari basi ni kwamba issue nzima ya watu wengi sana wakawa wanamsikilizia kwamba je, kitu gani ambacho yeye mwenyewe sasa Harmonize ambaye ndiye mlengwa wa wimbo huo atajibu. So kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Harmonize tokea wimbo huo utoke bwana akapost. Yani ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiria next post ya Harmonize itakuwa inazungumza nini, kwa sababu huku wakiangalia upande wa pili ni kama vile Diamond amemshambulia kwa kumdondoshea madongo kuhusiana na issue nzima ya yeye na pamoja na vitu vyote ambavyo amevifanya. So kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba Harmonize na yeye pia amepita na ameweka post. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wameitegea macho page ya Instagram ya Harmonize kujua kwamba je, jamaa atajibu nini kutokana na maneno yote haya ambayo yameimbwa katika wimbo wa Diamond Platnumz ambao inasemekana kwamba ulikuwa ukimlenga yeye. Yeye alichokifanya ni kwamba amejibu shukrani, yani ameshukuru kwa sababu kama unakumbuka ni kwamba mara ya kwanza kabisa ilivyotoka ngoma ya Baba Levo na Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kwa jina la Nawashusha, ni kwamba Harmonize alijibu ile issue. Ni kwamba Harmonize alijibu kwa kupitia Insta story kwa kupitia Instagram alifanya live session wakati anataka kutoa wimbo wake mpya kabisa ambao ulikuwa ni remix ya wimbo wa Ushamba ambao alifanya na msanii kutoka pande za Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley. Ni kwamba siku ile alifanya live stream and then akawa anajibu kuhusiana na issue nzima ya Diamond na Baba Levo kuingia studio, na akasema kabisa kwamba ule wimbo ni mbovu na pia vile vile sio wimbo ambao, yani ni wimbo ni mbaya kiasi kwamba huwezi ukausikiliza mara mbili, ni watu tu wamekurupuka, hawajajipanga, wameingia studio na kufanya kazi ambayo ndio ile pale imetoka mbovu. So kupitia wimbo huu hapa wa Bado Sana ni kwamba Harmonize yeye alichokifanya ni kwamba tu ameposti documentary.
Katika ukurasa wake wa Instagram ameposti documentary ya takriban dakika 6 na sekunde kama 30 hivi ambayo inazungumzia matukio yote ambayo ameyafanya. Yani wanasemaga kwamba kuna ule msemo ambao unasema kwamba kill them with success, yani waue kwa mafanikio. Yani kama watu wanakuchukia au watu wanakudiss kwa namna moja au nyingine, wewe cha kufanya ni kwamba unaweza usiwajibu chochote, lakini unaweza tu ukawajibu kutokana na mafanikio au vitu ambavyo umeviaccomplish kwa mwaka huo. So hicho ndo kitu, ndo jibu ambalo amelifanya Harmonize. Naweza kusema kwamba amewajibu kisomi kwa kuposti video ambayo ni documentary inazungumzia mambo makubwa ambayo ameyafanya mwaka huu hapa 2020. Kwa hiyo wimbo, baada ya kuposti video hiyo, kisha akaweka pale thank you 2020. So ni kwamba Harmonize mule katika hiyo video ya dakika 6 ameongea kwa Kiingereza. Kama mnavyofahamu ni kwamba sasa hivi Harmonize bwana anapenda sana kutumia lugha hiyo ya Kiingereza kuliko Kiswahili, lakini lengo na yeye pia ya kutumia Kiingereza ni kwamba anasema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba ana connect na wasanii wengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kupenya na kwenda mbele. Ndio hii inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa followers wa Instagram ni kwamba Diamond alikuwa amewazidi watu wengi sana hapa Afrika kwa followers, lakini kutokana na lugha ambayo anatumia Diamond naona ikafanya kama vile kufanya yeye kidogo career yake imesuasua, ndio maana hata wakina Davido wamempita kwa followers ya haraka sana. So Harmonize labda ameligundua hilo na ameamua afanye hivyo. So lakini kwa video ambayo ameiposti ni kwamba humo ndani ameshukuru sana vitu vingi ambavyo vimetokea tokea ajitoe katika lebo ya WCB. Amekuwa na mafanikio makubwa, amefanya brand deals, yani amesign brand deals kubwa tatu ambao ni Sayona Twist, bila kusahau CRDB Bank na pamoja na sigara ya Yes. So ni kwamba hizo ni brand deals ambazo amezitaja Harmonize, na pia vile vile amesema kwamba kila anapo step kwenye stage ni kwamba watu wanapiga kelele, wanalia na vitu vingine kama hivyo. Kila anapokwenda ni umati, watu wamemkubali, yani anashukuru sana kwa jinsi watu walivyomkubali ujio wake baada ya kujitoa katika lebo ya WCB. Ni kwamba kila anapoenda watu wanamsupport kwa hali ya juu. So ni kwamba Harmonize amezungumzia mafanikio yake katika video hiyo, ndio maana nikasema kwamba amewajibu kisomi. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya Harmonize kuposti video hiyo. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi na watu wamemuongeleza, wameongea mambo mengi. Huyu hapa Bongo Trending ameandika kwamba ndo nini sasa Nchumali eh? Sasa hivi ni kama vile Diamond amembatiza Harmonize jina jipya, wanamuita mjomba Nchumali. Huyu hapa anaitwa Ommy Dimpoz. Huyu ni Ommy Dimpoz mwingine, sio yule original. Huyu anasema kwamba unapingua, anasema kwamba unapunguza mwili, je, mzunde umeacha? Lakini yani ni kwamba baada ya kupondewa mule, kwa sababu amesema kwamba umezidisha ubonge ila muziki bado sana. Ni kwamba katika hii video kuna sehemu inamuonyesha Harmonize akiwa anakimbia, anafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza mwili kutokana na dongo ambalo amepewa na Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa hapa akaja akagusia hiyo point kwenye comment akasema kwamba unapunguza mwili, je, mzunde umeacha? Kwa sababu tumemwona Harmonize akiwa anavuta vitu fulani hivi, inasemekana watu wengine hapa ndo wanasema kwamba ule ni mzunde. So hapa ndo ameuliza kwamba unapunguza mwili, je, mzunde umeacha? Kuna mtu hapa akasema, kuna mtu hapa anaitwa Dury Master amekuja ameandika kwamba we bado sana, we ni dogi. Huyu hapa amesema kwamba wenzio wanakuimba, huyo ni Helitech. Amesema kwa amecheka alafu akaandika kwamba wenzio huku wanakuimba. Huyu hapa Unfavorable Trends ameandika kwamba natamani sana tungepata ya Kiswahili. Kaandika kwa herufi kubwa kabisa kuonyesha msisitizo kwamba anatamani sana hiyo documentary ambayo ameipost Harmonize. Kama nilivyokuambia ni kwamba ilikuwa katika lugha ya Kiingereza, lakini huyu hapa yeye amekuja, huyu hapa Unfavorable Trends TZ amekuja ameandika kwamba anatamani sana wangeipata ya Kiswahili, yani ile documentary ingepatikana ya Kiswahili ingekuwa bomba sana. Kuna mtu hapa anaitwa Shorty Outfit ameandika kwamba mjomba Nchumali naomba radhi. Yani akisema mjomba Nchumali ni kama vile ana refer kwa kuwa ni Harmonize. Kuna mtu hapa akaja hapa anaitwa Khadija Zuberi ameandika kwamba bwana naomba usiwajibu. Naomba usiwajibu huko na huo wimbo wao, yani asiwajibu akina Diamond Platnumz pamoja na LAVALAVA katika ule wimbo wao wa bado sana. Huyu hapa amemuomba Harmonize asiwajibu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na nikaona nije nikuletee ni kwamba Harmonize bwana amewajibu kisomi, yani kule wamedondosha madongo na nini, lakini yeye alichofanya kwa kama kudondosha jibu ni kwamba yeye ameposti mafanikio yake, vitu ambavyo ameviaccomplish, vitu ambavyo amevifanikisha kwa mwaka huu hapa 2020. So hicho ndio kitu ambacho Happen. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation, andika hapo katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.